Wa KBC Channel 1, vile vile msikilizaji wa KBC Radio Taifa, Sauti ya Mkenya, tunakutana tena kwenye Gumzo Pevu Jumanne ya leo, wakati ambapo tunaangazia maswala ambayo yana umuhimu katika jamii yetu na vile vile katika taifa la Kenya. Kukuletea Gumzo Pevu, mimi naitwa Dorah Manya, na ili kufuatilia majadiliano ya siku ya leo pia unaweza kutufuatilia katika njia yetu ya mitandao KBC Radio Taifa Sauti ya Mkenya, au pia kupitia KBC Channel 1 kwenye Twitter ama X, na vile vile katika mtandao wetu wa Facebook. Na hii leo tutakuwa tunaangazia maswala ya mageuzi katika idara ya usalama. Kwa hivyo nakukaribisha ukaandamane pamoja nasi tukaweze kuelimika kwa maswala ambayo tunakwenda kuangazia. Na mtazamaji na msikilizaji, wiki iliyopita jopo lililoundwa kuchunguza mageuzi kwenye idara ya usalama liliweza kuwasilisha ripoti na mapendekezo yake kwa Rais Daktari William Ruto katika ikulu ya Nairobi. Jopo hilo liliongozwa na Jaji Mkuu wa zamani David Maraga. Rais Daktari William Ruto aliagiza kuundwa kwa jopo hilo mnamo tarehe 22 Disemba mwaka wa 2022, ukipenda mwaka jana, na jopo hilo lilipewa jukumu la kukusanya masuala yote yanayohusu idara za usalama kama vile magereza, idara ya huduma kwa vijana NYS na idara ya huduma ya polisi ukipenda National Police Service. Na baada ya takriban mwaka mmoja hivi, jopo hilo lilimaliza kazi yake na kuwasilisha ripoti yake kwa rais. Na kwa muktasari, rais ametaka mapendekezo ya ripoti hiyo yakaweze kutekelezwa, ikiwa ni pamoja na kuongezwa kwa mishahara kwa maafisa hao kwa 40% katika kipindi cha miaka 3. Je, ripoti ya jopo hili itasaidia vipi katika kuimarisha maslahi ya walinda usalama katika taifa hili? Ni swali ambalo linaenda kupata jibu sasa hapa studioni, manake nao wageni wawili ambao wanafahamu maswala haya. Na kwanza kabisa studioni ninaye Bwana George Musamali ambaye ni mchanganuzi wa maswala ya usalama. Bwana Musamali, karibu katika studio.
Asante sana.
Tukizungumza maswala ya usalama lazima tukutaje. Asante kutenga muda kufika. Na vile vile mchanganuzi wa maswala ya siasa Bwana David Alulu, hujambo?
Si jambo.
Wiki imekuwa sawa?
Wiki imekuwa sawa, mvua ni mingi. Watu wanasema tuambie president apunguze mvua.
Haya, watasubiri. Rais alisema atapunguza mafuta, hajasema atapunguza mvua. Tasubiria kuona. Karibuni katika studio zetu.
Shukrani.
Nataka tuanze tukiangazia masuala ya usalama wa taifa na idara ya asasi za usalama. Nataka kuanza nao Bwana George Musamali. Kabla tusonge mbele, juma lililopita bunge liliweza kupitisha mswada ama ukipenda pendekezo la kutuma maafisa wetu kule Haiti kulinda usalama katika nchi ile, na licha ya pingamizi kutoka kwa Wakenya mbalimbali ambao walikuwa wanasema iweje kwamba kuna tatizo la usalama hapa nchini lakini tunatuma watu kwenda kulinda usalama katika taifa lingine. Sijui maoni yako kuhusu hatua ya bunge kukubaliana kwa kauli moja kutuma maafisa wetu Haiti ni gani?
Kwa kweli hilo ni jambo ambalo tulitarajia, manake Wakenya wengi tunasema kwamba hatuna bunge, manake hatujaona wakijadiliana kwa kina haswa sababu ya Kenya kuwapeleka maafisa kule Haiti na tahadhari zake ama manufaa yake kwa taifa ni yatakuwa vipi, bali wao waliingia moja kwa moja, manake hilo lilikuwa ni takwa la serikali, basi na wakalipitisha moja kwa moja kwamba maafisa waelekee kule Haiti. Lakini mimi naungana na wananchi kusema kwamba, kwa kauli ya wananchi ya kusema kwamba haingekuwa vema sisi kuwapeleka maafisa kule Haiti, manake ukiangazia historia ya Haiti tanzia mwaka 1915 wakati Marekani iliwapeleka wanajeshi, si maafisa wa polisi kule Haiti, wakatoka mwaka 1935. Kisha 994 Marekani pia moja kwa moja ikapeleka tena wanajeshi kule Haiti na kisha ikawaondoa bila wao kupata jibu la tatizo la usalama kule Haiti. Umoja wa Mataifa pia ukakuja baadaye ukapeleka ile mission ambayo waliita ya kule Haiti, na wakapeleka wanajeshi kutoka kule Brazil, na moja kwa moja pia wale wanajeshi walishindwa kukimu hali ya usalama katika taifa hilo. Kwa hivyo sisi tumeamkia tu mara moja na kusema kwamba tunapeleka maafisa wa polisi 1000 na kwamba ile roadmap ambayo tunaenda naye kule Haiti si yetu kama Kenya, bali ni jambo ambalo tumesukumiwa tu na mataifa ya kigeni, na kwamba moja kwa moja sisi kama taifa ama serikali imekubali kuwapeleka maafisa kule. Taifa la Haiti ni taifa ambalo halina serikali hivi sasa. Taifa la Haiti lina zaidi ya makundi 245 ya kihuni ambayo tunatarajia maafisa wetu kwenda kukabiliana nayo, na nafikiri hatuko tayari, maanake kuna mambo mengi ambayo hatuzingatia, itikadi za kule, mila za kule, lugha ambayo inatumika kule na mazingira moja kwa moja ambayo maafisa wetu wanaenda kuhudumu kule. Ni Mazingira ambayo kweli yatakuwa ni magumu kwao.
Labda kando na hayo uliyoyataja, tuangazie uwezo wao, capacity yao ya kuweza labda kukabiliana na wale magaidi ulivyosema katika nchi ya Haiti, nchi ambayo umesema si rahisi. Marekani imewahi kutuma wanajeshi kule, lakini kidogo hawajakuwa vizuri. Capacity ya maafisa wetu wa usalama katika utendakazi katika nchi kama ile unaichukuliaje?
Dora, kweli capacity ipo, manake mafunzo wamepewa, lakini mazingira ndiyo tofauti. Manake unapata kwamba pia hapa Kenya tumewapa ile capacity, tumewapea mafunzo, lakini wakifika kule North Rift mambo yanakuwa ni magumu, manake hawaelewi ile terrain na unakabiliana na adui ambaye tayari anakufahamu na amejipangia wewe. Ukifika tu anajua jinsi atakabiliana na wewe. Kwa hivyo nafikiri ile capacity hatuwezi izungumzia sana, manake mimi nimekuwa mwalimu katika chuo cha mafunzo cha GSU na najua kwamba mafunzo ambayo wanapewa yatawawezesha wao kwenda kuhudumu kule, lakini kuna changamoto zingine nyingi ambazo tungezingatia kabla ya kuwatoa maafisa hapa na kuwapeleka kule.
Bwana David Alulu, wasemaje? Ni kitu ambacho ulitaraji kwamba bunge litakubaliana maafisa wetu waende kule Haiti?
Shukran kwa nafasi hii. Nataka kukanusha lile ambayo mwenzangu amesema kidogo tu, kwa sababu najua bunge haiwezi kuwa tu bunge wakati ambaye inaidhinisha kile kitu ambacho tungependelea iidhinishe. Bunge inabaki kuwa bunge wakati inaidhinisha na wakati pia inakanusha. So nilitarajia bunge iidhinishe, ndio nilitarajia bunge iidhinishe kwa sababu mambo kama mawili. La kwanza, Kenya is not an isolated state. Kenya is a member of the United Nations. Kenya is a member of the global village. Na wakati ambapo wewe unaishi mtaa mahali alafu jirani yako ashambuliwe ama akuwe na matatizo, kama jirani mwema ama mmoja wa ile sehemu, jukumu lako la kwanza ni kuhakikisha kwamba umechangia usalama na hali kurudi jinsi ambavyo inafaa kuwa, bila kuzingatia sana kwamba ule jambazi ambaye ameshambulia jirani yako ni mzito kiasi gani. You see, one of the things ambayo itatuweka mahali pazuri kama taifa ni wakati ambapo tunakubali licha ya kuwa yule ambaye tunaenda kabiliana naye ana nguvu sana, lakini tumechangia sehemu ya kuhakikisha kwamba we also give our contribution. That is one. Lakini number two, nashukuru Bwana George amesema amekuwa mwalimu kwa chuo cha GSU na ataelewa kwamba one of the best we have in this region ni maafisa wetu wa usalama. Changamoto zipo na tuache kuangalia hao polisi ambao wanachukua 50 kwa barabara wa traffic, tuachane na wao. Tuko na vitengo ambavyo vinaweza fanya kazi nzuri, na it is not only Kenya that is going to Haiti. I'm sure kuna other nations ambazo zinachangia, na wakati ambapo Umoja wa Mataifa umeitisha msaada na sisi ni wanachama na tumekubali kupeana msaada, na sio majeshi tunatuma polisi. Hapa Kenya tunajua kazi ya polisi ni kulinda, alright, na utumishi kwa wote. So kama wana extend hii favor kwa taifa lingine na wasaidie, mimi nadhani we are best placed as a country. Actually, we are breaking a record kama nchi ya hapa Afrika Mashariki ambayo imejitosa, kwa sababu Kenya tuko na wanajeshi Kongo, Kenya tumekuwa na walinda usalama chini ya Umoja wa Mataifa kwa mataifa mengi tu. So sidhani hili ni jambo la ajabu.
Unadhani
Changamoto yake tu ni kwamba ni polisi wanaenda, sio jeshi wanaenda.
okay.
Sasa polisi hawaendi vita, wanaenda kusaidia kutuliza amani.
Kwa sababu Kenya labda ni sehemu ya Baraza la Umoja wa Kisalama Umoja wa Mataifa, lazima kwamba tungekubali kuwatuma wanajeshi wetu kule, I mean maafisa wetu kule.
Nadhani licha ya kuwa kwamba lazima tungekubali ama sidhani jambo lazima, ni jambo ambalo taifa lingeangalia kuhakikisha kwamba linazingatia tuna uwezo, sio haikuwa ni lazima, tuna uwezo. Na ukweli ni kwamba hakuna wakati ambapo utasema sasa hivi ndio wakati nadhani polisi wetu wamejiandaa vizuri. Wakati wote 2007 kulitokea hali ya taharuki baada ya uchaguzi na kukawa na mambo mengi ambayo yalikuwa yanafanyika, but for some reason tuliweza kupata nafasi ya kutupatia Polisi wetu kuwapatia nafasi ya kuonekana kwamba licha ya kuwa taharuki ilikuwa imetanda sana, lakini wali demonstrate kiwango fulani, waliweza kukabiliana na hali. So changamoto zipo siku zote. Unapoenda kwa vita kuna uwezekano aidha utashinda ama utashindwa, lakini sasa hatuendi na mentality ya kushindwa. Sisi tunaenda na mentality kwamba tunaenda kuchangia kurudisha hali kule Haiti.
Okay.
Iwapo wataenda na washindwa, watarudi nyumbani, tutasema tulijaribu na tukashindwa.
Tukashindwa. Asante sana Bwana Lulu. Lulu kwako Bwana Musamali. Hili si jopo la kwanza kwa mfano kuweza kubuniwa kuangalia maslahi ya polisi na walinda usalama kwa ujumla katika nchi yetu. Kumekuwa na majopo kadhaa ambayo pia yaliweza kuundwa. Labda kidogo unadhani mambo mawili hapa, kipi ambacho kilimpelekea ama kilimshurutisha rais kuamua kwamba kuundwe tena jopo lingine kuangazia masuala ya maafisa hao usalama? Na pia ningetamani sana utupatie historia zile jopo ambazo zimekuwepo na kama zilifanya kazi nzuri au la.
Kwa kweli hili ni jambo ambalo yeye alikuwa amelizungumzia katika wakati wake wa campaign, na akasema kwamba jambo la kwanza ambapo ikiwa atafaulu kuchukua urais basi ataangalia maslahi ya maafisa wa polisi. Na hii ni kufuatana na historia ambayo tumekuwa nayo kwa kipindi kirefu sana, ambapo jopo huundwa, inatoa mapendekezo, lakini yale mapendekezo hayatekelezwi. Na tukiangazia vile ndugu yangu hapa amesema, kuanzia mwaka 1997 tumekuwa kuna majopo kadha wa kadha, ambapo kumekuwa kuna ile jopo la Ramsley ambapo lilikuwa tu limebuniwa pia kuangalia maslahi ya polisi baada ya ule mgogoro tulikuwa nao baada ya uchaguzi, na ikaangaziwa kwamba ni polisi walihusika pakubwa, walichangia pakubwa kuweko na mgogoro huo. Na baada ya hiyo tukawa na jopo lingine ambalo lilikuwa linasimamiwa na Waki, the Waki Commission.
Ndio.
Pia hilo ni jopo ambalo lilikuwa pale kuangalia maslahi ya polisi, likatoa mapendekezo, mapendekezo yakawekwa kando, hayakutekelezwa. Tukafuatia hali kadhalika, tukaja na jopo lile la Naikuni. Swala ni hilo hilo tu, maslahi ya polisi. Baada ya swala la Naikuni tulikuwa kuna Waki Commission hali kadhalika, na mpaka hivi sasa tumekuja tukawa na hii commission ya Maraga ambayo imesema pia ni kuangazia maslahi ya maafisa wa polisi, na tumeona mapendekezo yametolewa na rais kwa kauli moja amesema ya kwamba yale mapendekezo yatatekelezwa. Kwa hivyo jambo ambalo tunatarajia hivi sasa tofauti na yale majopo mengine, manake nikiangazia yale majopo, mapendekezo ambayo yalikuwa yanatolewa na yale majopo ambayo yalikuwepo awali, mapendekezo yamekuwa ni haya haya tu ambayo tumeona yametolewa na jopo la Maraga. Na kumbuka, si majopo peke yake ambayo yalikuwa yanaangazia maslahi ya polisi. National Police Service Commission pia ilijipa jukumu la kusema kwamba hivi sasa haya tuko na huu wadhifa na jambo ambalo tunafaa tuangazie ni maslahi ya maafisa wa polisi. Na kisha tukawa na IPOA moja kwa moja pia ikatengeneza tume yake na ikaangazia pia maslahi ya maafisa wa polisi na ikatoa mapendekezo kwa serikali. Lakini tatizo ambalo tunalo ni haya mapendekezo kutekelezwa.
Tekelezwa.
Hapo ndio pahali sisi hukwama. Na matumaini, unasikia kwamba wamesema 40% kwa miaka 3. Haitoshi. Manake ukiangazia mshahara wa afisa wa polisi ule chini kabisa, umpe sasa 13%, itakuwa ni kama ni tone ambalo halitaweza kubadilisha maslahi ya ule afisa wa polisi moja kwa moja. Kwa hivyo ni wazi ya kwamba mapendekezo yametolewa.
Ndio.
Je, kuna nia ya serikali kutekeleza mapendekezo ambayo yametolewa? Hapo ndio tupo sasa.
Kidogo umetaja pale kwa 40% ambayo inafaa kutekelezwa kwa miaka 3. Na unasema kidogo ni kama tone tu, kama kutakuwa na tofauti mkubwa. Kwa tathmini yako, labda hiyo 40% ya nyongeza ingetekelezwa kwa muda gani?
Nafikiri hata ingekuwa 100% si 40. Maanake ukiangazia afisa wa chini kabisa analipwa shilingi 20,000, 21 constable. Ukimpa 13% utakuwa umempa kiasi gani? Umemwongezea kiasi gani? Alafu pia kuna ushuru ambao unatozwa, ushuru umezidi. Kwa hivyo yule afisa atakuwa tu pale pale ambapo tulimwacha. Na nafikiri nia ilikuwa ni kuhakikisha tunaboresha maisha ya maafisa wa polisi, tunaangazia maslahi yao na kwamba wao wanaishi vizuri ili waweze kututumikia sisi kama jamii. Na ikiwa hatutaweza kufanya vile, basi hali ya maafisa wa polisi, magereza, huduma ya vijana kwa taifa itabaki ni ile ile duni, ambapo sasa hata ile heshima kutoka kwa mwananchi wa kawaida haitakuwepo. Kwa hivyo ni mengi yanafaa kufanywa ili kuboresha Maisha ya maafisa wa polisi, na pia tukiboresha maisha yao tutaboresha utendaji kazi wao. Na hilo ndilo jambo ambalo sisi kama taifa tunalihitaji.
Bwana Alulu, Musamali amesema kwamba tatizo ni utekelezaji wa yale mapendekezo ya majopo hata yaliyotangulia hapo mwanzoni. Kwa kweli unaona kuna mwanga kwamba wakati huu yale mapendekezo yatatekelezwa na haraka iwezekanavyo labda?
Tatizo ambalo tuko nalo Kenya, alivyosema Bwana George, ni hilo kwamba hatunakosa nia njema kwa kuweza kutekeleza mapendekezo. So unakuta rasilimali nyingi zinawekezwa, sio tu hata kwa hii ya usalama. Mimi kuna ripoti ambayo nimetamani siku moja nisikie imetekelezwa, ilikuwa inaitwa TJRC ambayo ilitengezwa ripoti nzuri na aliyekuwa kiongozi Bethwel Kiplagat wakati huo marehemu akasema hii ikiweza kuidhinishwa Kenya matatizo yetu itafika mwisho. Lakini ilipofika pale, kwa sababu ilikuwa inahusu viongozi fulani, ikawekwa kwa shelf, haikuwa ifanyika jambo lolote. So tunakosa nia njema, lakini iwapo hii itatekelezwa au sio, nataka kusema labda kwa sababu serikali iliyoko wakati ambapo wanafanya campaign, nakumbuka to be specific, naibu wa rais wakati huo akizungumza akisema tumejua shida ya polisi wetu, tutahakikisha tunawalipa vizuri na tuwapatie uniform zenye hazina mifuko ya kuchukua hongo so that wakuwa wameshiba. So labda wakati huu huenda tuna nia njema, na wakitaka serikali ikitaka kuidhinisha hii italiidhinisha na litafanyika kwa wepesi sana, kwa sababu kuanzia kwa ofisi kuu kuna nia na maaskari walishawekwa kwa ile mood ya kupokea nyongeza ya mshahara. So alivyosema hii 40% sio kitu ya kuweka kwa awamu tatu. Hii ni kitu ingewekwa kwa mpigo. Lakini sasa utapata sasa inaitwa SRC wataanza kuja na ukarabati, waseme sijui sasa itakuwa pesa mingi, sijui kumeenda namna gani. Lakini iwapo tunataka Kenya i move forward, kwa sababu kitu cha kwanza ambacho kitaleta heshima kwa walinda usalama wetu ni kuhakikisha kwamba hata mshahara wao unawaheshimisha. Lakini wakati ambapo utaambia mtu unamuongeza mshahara alafu umuongeze 1200, then 1200 tena ikatwe iende kulipa ushuru. So huyu mtu umempatia kwa mkono huu ukamnyang'anya mkono mwingine, ataendelea kusimamisha matatu kwa barabara na kuchukua shilingi 50, kwa sababu hiyo tu ndio pesa ambayo anaweza kusurvive nayo. So serikali ijitoe na ikuwe seriously committed, na naibu wa rais aendeleze ile ajenda yake kuhakikisha kwamba polisi na maafisa wa usalama, sio polisi peke yake, but vitengo vyote vya usalama, hawa watu ambao wanatupatia heshima kama nchi waweze kulindwa na kuhifadhiwa vizuri.
Rais alipatia jukumu hilo SRC, tunasubiria kuona basi itachukua muda gani labda kwa ile kutekelezwa, maanake aliwataja akasema sasa kazi kwenu.
Watapinga SRC, watapinga hao.
Naam, mtazamaji wa KBC Channel 1 na msikilizaji wa Radio Taifa, tunaangazia masuala ya mageuzi katika idara ya usalama hapa nchini Kenya, na unapata matangazo haya moja kwa moja kupitia Radio Taifa na vile vile Channel 1. Maswali yako kama yapo basi yawe katika mitandao yetu ya kijamii. Turejea hapa studioni Bwana Musamali. Najua wewe ni mtaalamu wa masuala ya haya ya usalama katika nchi ya Kenya kwa miaka mingi sana, na pia umefunza katika taasisi mbalimbali. Kabla ya katiba mwaka 2010 kupitishwa, kulikuwa na Kenya Police Force. Sawa? Na baadaye ikawa sasa National Police Service ambayo tumeigusia. Ilibadilika, eh? Labda kubadilishwa kwa polisi na kuwa huduma kwa taifa. Sasa National Police Service, huduma kwa taifa, kumesaidia kuimarisha huduma zake kwa wananchi. Manake polisi wanafaa kufikia mwananchi, huduma kwa wote, huduma kwa taifa. Kuna mabadiliko yoyote ama ni jina tu lilibadilika?
Tuanze kwanza, ni sababu gani kulikuwa kuna umuhimu wa kubadilisha lile jina kutoka kwa Police Service kwa Police Force iwe Police Service?
Police Service.
Ni kwamba polisi walionekana kuhusika pakubwa na migogoro ambayo tulishuhudia mwaka wa 2007, 2007, 2008, ambapo tulikuwa na vitengo kadha wa kadha katika polisi. Tulikuwa kuna kitengo ambacho tulikuwa na kita Administration Police, ambao wao moja kwa moja walikuwa hawajibiki kwa Commission of Police wakati ule. Manake wao walikuwa moja kwa moja wanawajibika na Provincial Administration wakati ule. Na tukawa na Kenya Police Force ambao wao walikuwa chini ya Commissioner of Police. Na wakati misukosuko ilitokea, kukawa na lawama, the Kriegler Commission ikasema ya kwamba kuna vitengo katika huduma ya polisi ambavyo vilihusishwa na utovu wa nidhamu wakati wa upigaji kura mwaka huo. Na ndipo hao ndio walichangia pakubwa Mizozo ambayo tulishuhudia, na ikawa basi lazima huduma ya polisi iwe ni moja na wote wawajibike kwa mtu mmoja, tulete ule uwajibikaji basi. Ndio 2010 tukasema kwamba tumevunjilia mbali, tumeondoa ile AP na tukasema tuwaunganishe AP na hawa Kenya Police Service na tubadilishe jina iwe ni huduma, si force tena. Maanake ile jina ya force ilikuwa kwa kikoloni, na force ni wewe uko pale si kutoa huduma bali ni kuhakikisha kitu fulani kinafanyika. Na tukasema tuipe sura, tuwape polisi sura ya kibinadamu, na kwamba mwananchi ajue kwamba afisa wa polisi yuko pale kumhudumia na hayuko pale kumgandamiza yeye. Na tukaja na mapendekezo mengi tu pale ndani, na tukasema kwamba tuwe na inspector generali mmoja na tuwe na manaibu wawili ambao wote watakuwa kwa mmoja wa Kenya Police Service, yule mwingine atakuwa kwa Administration Police. Kazi tofauti tofauti, majukumu yao yakawa ni tofauti. Na tukasema kwamba hawa watawajibika moja kwa moja kwa huduma ya polisi, Kenya National Police Service Commission. Na kuteuliwa kwao kutafuata mkondo fulani ambao watu itatolewa kwamba nafasi ziko, watu watume barua za kuomba kazi, ifanywe ile interviews, kisha tuchague mtu na tumweke pale. Na hayo yote yalifanywa manake tulikuwa tunataka kusema kwamba tuwe na huduma ya polisi ambayo itahudumia mwananchi na kutoa huduma ambazo zinahitajika. Na swali ambalo umeniuliza, je, kuna mabadiliko? Nafikiri mabadiliko hayajaonekana, na ndio manake sasa rais aliona ateue jopo la kusema kwamba bado hatujafika pale tulikuwa tunahitaji. Ndugu yangu hapa amezungumzia kuchukua zile 50, bado zinachukuliwa barabarani. Ukiingia katika kituo cha polisi kupeleka ripoti, ni lazima utatoa shilingi 200 ndio yule afisa ambaye yuko pale kwa desk akuandikie OB. Ukihitaji abstract kwamba umepoteza kitambulisho ama umeibiwa chochote, bado utapata kwamba kuna changamoto nyingi zaidi katika vituo vya polisi. Na nafikiri hili ndilo lilikuwa na msukumo wa Rais Daktari William Ruto kuchagua hili jopo ili tuone kama tunaweza tatua haya matatizo. Manake tulibadilisha jina tu, lakini mambo ambayo yalifanya tubadilishe jina bado yapo, na wananchi bado hawajapata huduma ambayo wanahitaji kutoka kwa maafisa wa polisi.
Bado yapo.
Na nafikiri hili jopo lilikuwa litatue baadhi ya matatizo ambayo tunazungumzia hivi sasa, tuone kama tutabadilisha sura ya polisi ili iwe ni sura ambayo itakubalika na mwananchi.
Mianya iko wapi kwamba tuko pale pale, jina limebadilika lakini huduma hazijabadilika? Mianya iko wapi haswa?
Mianya ipo, na utapata kwamba pindi tu baada ya 2010, 2014 wabunge wakarudi bungeni na kusema ya kwamba zile security bills, uwezo wa kumchagua Inspector Generali utolewe kwa National Police Service Commission ukarudishwa chini ya mikono ya rais. Na utapata kwamba Bwana Kavuludi alijaribu kufanya ile inaitwa police vetting, ikawa ni vigumu. Manake alipata pingamizi nyingi, na baadhi ya ile vetting ilikuwa inafanywa ili kuondoa zile mbegu mbaya kutoka katika huduma ili tuweze kuboresha huduma kwa wananchi, ikawa ni vigumu. Na nafikiri hiyo ndio mianya ambayo imezuia kubadilisha sura ya polisi, kuingiliwa ndani ya masuala ya polisi na wanasiasa. Itakuwa ni vigumu sana kutekeleza haya mapendekezo hata haya saizi ikiwa hatutaondoa siasa kutoka kwa huduma ya polisi. Hapo ndio tatizo lipo.
Okay. Bwana Alulu tayari amegusia nyote kwa pamoja, amegusia swala la ufisadi. Na mara si moja utafiti umefanywa na mashirika hata ya kimataifa kama vile Transparency International kuhusiana na masuala ya ufisadi hapa nchini Kenya, na imetoa ripoti, na mara nyingi utakuta kwamba idara ya polisi inakuwa kwamba inaongoza. Na pia tumeona hili jopo katika ile ripoti yake masuala ya ufisadi pia yamejitokeza. Sijui inadhihirisha nini haswa, tatizo liko wapi kwamba ufisadi unazidi kukithiri katika sekta hii? Na ukumbuke pia majuma machache yaliyopita ama siku chache zilizopita, mkuu wa utumishi wa umma pia aliagiza kuondolewa kwa muda kwa maafisa 67 kwa tuhuma pia za ufisadi, na ikawa kwamba wapokee mshahara nusu wakati ambapo uchunguzi unaendelea. Ina maana kwamba ufisadi upo. Tatizo liko wapi kwamba ufisadi unazidi kukithiri katika sekta hii?
Kwanza nichangie tu kidogo alilosema ndugu George.
Kwa ufupi sana.
Wakati ambapo unabadilisha kikosi kutoka kwa force to service na hawa watu wasifanyiwe kile kitu kinaitwa civic education, na huyo mtu haujamsaidia.
Ni kana kwamba mimi uniambie sasa toa suti uvae t-shirt. Lakini unajua mwili ni ule ule, akili ni zile zile. So labda nitavaa t-shirt na kwa sababu napenda kufunga tai nijikute nimechukua tai nimeweka juu ya t-shirt, kwa sababu kuna vitu ambavyo inafaa mtu ajaribu kuelimishwa jinsi ya kuendeleza mawazo yako na maisha yako moving forward. So mahali ambapo kumekuwa na mwanya katika service delivery ya polisi, polisi walibaki kuwa ni wale wale, kila kitu kilibaki kuwa ni kile kile, lakini wakabadilishiwa jina, maybe by extension wakabadilishiwa hata uniform. Alright, lakini sasa hata ukibadilisha uniform na tabia hazijabadilika, mimi nadhani kulikuwa na need ya kufanya empowerment, polisi waanze kujielewa kwamba tumetoka pale kwa force, tumekuja kwa service, kwa sababu leo hii maafisa wa polisi wengi Kenya hawajui kwamba ndio umshike mtu inafaa ukuwe na warrant of arrest. Yeye anakupata barabarani na anakuambia wewe uko umeshikwa, unaenda ndani. Na ukimuuliza swali, wewe tembee jioni jioni barabara ya inaitwa Ronald Ngala usiku, utapata polisi anasimamisha anamwambia leta passport. Hawezi na passport, haya wewe umeshikwa. Niko na kitambulisho, tumekuitisha passport. So you realize that lack of that awareness imefanya polisi inakaa ni kana kwamba inachanganyikiwa in one way or the other. So there is a need for capacity building and civic education. Lakini jambo la ufisadi limeletwa kwa sababu ya njaa, au maafisa wetu wako na njaa. Mtu anapata shilingi 20,000, amecommit shilingi 15,000 kwa loan, alafu ako na vitu inafaa akuwa anafanya kwa kila siku, ambayo mahitaji hata mimi peke yangu shilingi 5,000 haziwezi kanitosha kukimu mahitaji yangu kwa mwezi, hata wiki moja haitatosha. Kwa hivyo kuna need ya polisi wetu na maafisa wote, sio polisi peke yao. Kuna need ya vitengo vyote vya usalama kuweza kuzingatiwa, kupewa mazingira mazuri ya kuishi, kupewa mishahara mizuri, alafu venye nimesema wapewe capacity building, wajielewe kwamba unapopewa ama unapotunukiwa nafasi ya kuwa kwa kitengo cha usalama, haujapewa nafasi ya kunyang'anya, umepewa nafasi ya kuweza kuchangia usalama wa nchi yako.
Sasa kabla tuendelee upande wa televisheni, tuchukue pumziko fupi kabisa, sekunde chache tupate matangazo ya biashara kisha tutarejea, lakini katika redio tunaweza kuendelea na mjadala. Swali langu kuhusiana na kukithiri kwa ufisadi katika sekta hii ya
Fanya upewe bure, manake wewe ni mwananchi, ni haki yako. Na hili ni jambo ambalo sisi wananchi pia tumelikubali. Yule dereva wa matatu yeye anajua tu 50 lazima niziweke, nisipotoa basi itakuwa shida.
na nisipotoa itakuwa shida.
Kwa hivyo tumeifanya kuwa ni tamaduni. Na sisi wa Kenya pia tumekubali. Mimi nikienda katika kituo cha polisi siendi kusimama na kusema nataka huduma, utanifanyaje bwana ili niweze kusaidika? Waona? Na si katika huduma ya polisi peke yake, katika nyanja zote. Ukiingia serikalini huwezi pata huduma ambayo unapewa kwamba umepewa kwa sababu ni haki yako kama mwananchi. Kwa hivyo polisi tunaozungumzia, manake sisi huwa na uhusiano mwingi, mwananchi wa kawaida huwa na interaction mingi sana na maafisa wa polisi. Lakini ukienda katika sehemu zingine za serikali pia hali ni hii hii. Kwa hivyo ni lazima tuwe na nia kutoka kwa serikali kuu ya kukabiliana na tatizo la ufisadi katika huduma za serikali.
Pale pale katika political will, kabla nimpishe Bwana David Alulu, umesema kwamba hamna nia sana, na pia jopo ambalo liliweza kuwasilisha ripoti yake kupitia Bwana Maraga pia lilitaja kwamba sekta hii ya usalama imeingiliwa sana na siasa na wanasiasa. Kwa nini imekuwa hivyo? Kama unasema kwamba hamna nia labda kutoka kule juu, ndio najua kuna uongozi na uongozi kuseparate na siasa ni tofauti, ni ngumu kidogo. Mbona basi inakuwa kwamba siasa kila wakati zimeingilia pale, wanasiasa wameingilia sekta hii ya usalama?
Nafikiri ni kwa sababu za kujitakia wao wenyewe binafsi, na ningependa kutoa mfano tofauti na mataifa jirani. Sababu gani inakuwa ni kwamba wanasiasa katika taifa la Kenya wana nia sana ya kuweza kuwa wanaweza ingia katika huduma ya polisi, tofauti na Uganda. Manake kule Uganda Museveni yuko na UPDF ambao wako chini yake, chochote anachotaka akisema kinafanywa. Ukienda kule taifa kama vile Rwanda hali kadhalika utapata Bwana Kagame anatumia jeshi zaidi katika masuala yake ya ndani ya siasa na kadhalika. Hapa Kenya tofauti, tuko na jeshi ambalo halijihusishi kwa vyovyote na siasa. Kwa hivyo inakuwa ni kwamba ni lazima watumie huduma ya polisi, na ndio maana yake 2014 walienda bungeni na kusema hatuwezi kuwa na huduma ya polisi ambaye haiwajibiki kwa serikali kuu. Waona tatizo hilo sasa?
Tukabadilisha katiba na kusema kwamba huyu Inspector General ni lazima ateuliwe na rais, mdogo wake ni lazima ateuliwe na rais.
Teuliwa na rais.
Kwa hivyo Bwana Koome hivi sasa akielezwa chochote na rais atafanya.
Labda kidogo kama angekuwa anateuliwa kule ingekuwa tofauti.
Mwanasiasa yoyote unapata kwamba unapata mwanasiasa kama vile David Sudi, Oscar Sudi, niliona kule Eldoret hivi juzi anakagua gwaridi ya maafisa wa polisi. Kivipi? Alitoa uwezo huo wapi? Nafikiri hii ni tatizo kubwa, Dora. Na tusipoliangazia tutatokomea. Manake inakuwa vipi kwamba wewe ni raia tu, ukiwa mbunge imaanisha kwamba unapewa ule uwezo wa kuweza kukagua gwaridi la maafisa wa polisi. Na hapa ndipo wanasiasa, manake ukienda mahali popote unasikia waziri anaenda moja kwa moja na kutangaza mbele ya umma ya kwamba bwana OCS nimekufuta kazi. Uwezo aliutoa wapi? Na hili ndilo tatizo tulikuwa nalo 2007. Na ndio manake ile Kriegler Commission ikasema kwamba ni lazima tuwe na huduma ya polisi ambayo itakuwa kwa huru. 2010 tukaweka kwa katiba, 14 tukarudisha mali tulikuwako. Tusipotoka hapo, nafikiri mambo yatazidi kuwa vile vile ambavyo tunaona hivi sasa.
Kwa hivyo Inspector General wa polisi angekuwa ateuliwe na rais, unaona kama kungekuwa na tofauti kidogo.
Kulikuwa kuna tofauti. Angazia Inspector General Bwana Kimaiyo ambaye aliteuliwa na huduma na ile commission, utendaji kazi wake alipewa ile security office yake kwamba huwezi vutwa na rais.
Ndio.
Lakini Bwana Koome saizi daktari akiamka asubuhi aseme huyu jamaa is out of favor, toka,
Haya.
kwamba haezi tekeleza wajibu wake kulingana na katiba. Ni lazima akifanya kitu anaangalia nyuma. Je, ninaonwa ama nitaambiwa vipi kutoka Ikulu? Hilo ndio tatizo.
Okay. Bwana Lulu, nataka nikulete kwa swali tofauti. Najua unataka kuchangia pale lakini muda unanisukuma sana. Kando na lalama kwamba idara ya usalama inaingiliwa sana na siasa na wanasiasa, jopo hili pia limeashiria kwamba tatizo kubwa pia ni ufadhili kwa idara ya usalama ama vyombo vya usalama, kwamba hakuna ufadhili wa kutosha. Kwa hivyo kidogo inakuwa pia vigumu labda kwao kutekeleza majukumu yao ipasavyo. Sijui ungesemaje kuhusu hilo?
Unajua siku zote ambapo unatuma mtu kazini na umnyime vifaa ambavyo anahitaji vya kufanyia kazi ni kama umemfunga mikono. So ukosefu wa ufadhili, tutumie huo mfano wa polisi. Kesi ambayo nadhani awamu ya kwanza ya Rais Kenyatta Uhuru alipokuja, tuliona magari zikiwepo kwa wingi sana kwa vituo na mambo kama yale, lakini baadaye tumeanza kurudi kwa ile system ya kitambo. Ukienda kwa polisi unaambiwa hatuna mafuta, fanya mpangilio wa kufanya hivi. So utapata hii ni mojawapo ya vitu hata vinachangia ufisadi, kwa sababu wakati ambapo sina rasilimali na kuna mtu hapa ambaye ako willing kutushika mkono, sasa itabidi tumempatia favor. Hatupatii yule anayehitaji hiyo favor, lakini yule ambaye ametupatia ama ametupiga jeki kidogo tunampatia favor. So vitengo vya usalama, na pale awali nilisema sio polisi peke yake, tuko na KWS, KFS, tuko na NYS. Hizi vitengo vyote vinahitaji kupewa ufadhili wa kutosha, lakini utakuta kwamba hata wakati bunge inafanya budgeting, rasilimali zinazowekezwa kwa upande wa usalama ni duni sana. Pale awali nilisema labda serikali hii ina nia njema kwa sababu Rais Ruto alipochukua awamu ya uongozi alipatia autonomy police service ya kuwa independent financially na kuwapatia nadhani wako na CEO sasa anaye manage resources za police. So labda ni njia moja ya kuweza ku up the game so that polisi wakuwe na wanaandaa budget yao na wakuwe facilitated na bunge directly so that waweze kutimiliza wajibu wao. So shida ambayo imekuwepo ni kukosa ufadhili, na zile resources kidogo ambazo zimekuwa allocated pia zinakuwa abused kwa sababu who is accountable. So labda kwa sababu serikali imeweka ile mbinu ya kuwa accountable, maybe sasa we are moving forward from a level where tutakuwa tuna complain tu, lakini tuweze kuwajibikia ile kidogo ambayo tumepata, tuwajibike, maswali yaulizwe, audit zifanywe, tujue kwamba hizi pesa zilikuwa za housing zimefadhili, zimesaidia kiwango kipi. Sababu wakati Matiang'i alileta Program ya kufadhili housing ya polisi, nadhani ulikuwa anapewa 8,000 or something. Kidogo wakatoka kwa police station, muda sio mrefu wote tena wakarudi kwa polisi, lakini hatujaiambiwa hizi pesa za housing zilichukuliwa ama bado zipo. So ni jambo ambalo linahitaji a little bit more of accountability, alafu pia na uwazi jinsi ambavyo rasilimali zinaweza kutumika. Lakini kwa sasa nadhani bado tunategea tusikie nini ambacho kipo kwa mawazo ya serikali, kwa sababu ni serikali itatupatia mwongozo kwa kuzingatia kwamba rasilimali zimewekwa na zile rasilimali pia zinafuatiliwa kujua ama kuhakikisha kwamba zinakuwa accounted for.
Okay. Kabla niangalie maswali mawili matatu kupitia mitandao yetu ya kijamii, nirejee kwako Bwana Musamali. Na mara kwa mara idara ya usalama imechukuliwa kama ya wale ambao walifeli mtihani wa kidato cha 4, na hata wakati ambapo labda wanatangaza kwamba kuna kule kuchukuliwa kwa wale wa kwenda pale kutenda ile shughuli ama kwenda training, utasikia pale vigezo ambavyo vimewekwa, mapendekezo ambayo yametolewa na ripoti ambayo iko katika mapendekezo ya jopo hili, kidogo unaona itabadilisha dhana na kuboresha utendakazi sekta ya usalama, na tujue pia kama ni wenye walifeli.
Mimi sikufeli na nilikuwa huko. Nafikiri tumejaribu, manake si mara ya kwanza imesemekana kwamba zile grade za kuingia katika huduma ya polisi ziongezwe, na nakumbuka ilifika wakati tukasema kwamba ukikosa ile alama ya C+ huwezi ajiriwa kama afisa wa polisi. Kidogo tukarudi nyuma tukasema, na hawa jamaa wa C+ wakiingia hapa hawakai, anafika kidogo anaanza kujiongezea masomo, baada ya miaka miwili mitatu minne anaondoka, anaaga huduma. Baadhi yao ni kina mimi sasa. Tulifika na tukaona tukaondoka.
Mkaondoka.
Na ukweli ni kwamba ikiwa mazingira ya polisi yataboreshwa, sioni ni sababu gani tusivutie watu ambao wana masomo. Maanake kazi ya polisi si rahisi. Ukifanya upelelezi, unampeleleza daktari, unampeleleza wakili, unampeleleza mwanasiasa, maanake unapeleleza kesi ambazo zinahusiana na watu wa hadhi ya juu katika jamii. Na ikiwa wewe masomo yako ni duni, basi hata upelelezi wako utakuwa ni mbaya. Na si vigumu, maanake hata hivi sasa kuna watu ambao wanahudumu kwa polisi bado wapo, ambao ni wasomi, lakini ile hali, mazingira ambao wao wanafanyia kazi, masilahi yao ndio mabovu. Na ikiwa tutaboresha masilahi ya huduma ya polisi, basi utapata kwamba hata hiyo kiwango cha C- hakitatosha. Manake tutaleta watu ambao ni wa hadhi ya juu kimasomo katika huduma ya polisi, na hili ni jambo ambalo litaboresha huduma kwa mwananchi. Manake ukiingia kama kitengo cha DCI hivi sasa tuko na ile lab kule Kiambu Road haifanyi kazi, manake haina wale human resource ambao wana elimu ya kutosha na hadhi ya kutosha kuweza kuhudumu katika hiyo laboratory. Na kwamba ingawa tumesema tufikishe C, na wale wako ndani ambao wako na masomo kiasi hicho wanalalamika, wanataka kuhaga huduma, basi tutakuwa tunafanya kazi ya bure. Kwa hivyo kwanza tuboreshe masilahi, tuwape mshahara ya kutosha, tuboreshe mazingira ambayo maafisa wa polisi wanafanyia kazi, basi turudi katika sasa kuajiri watu ambao watakuja na kuboresha huduma kwa mwananchi. Lakini hali iliyoko hivi sasa, hata tukisema wataingia na wanaondoka, wanaingia na kuondoka, ni vigumu.
Okay. Asante sana Bwana Musamali. Mtazamaji na msikilizaji, tunaelekea kutamatisha, lakini tunaangazia masuala ya mageuzi katika idara ya usalama hapa nchini Kenya. Na studioni hapa na watu ambao wanafahamu masuala hayo, Bwana George Musamali, mchanganuzi wa masuala ya usalama, na vile vile Bwana David Alulu ambaye pia ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Na kwa sababu nimekutaja Bwana Alulu, baadhi ya haya mapendekezo yatahitaji ushirikiano na bunge. Na wewe ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa, baadhi ya mapendekezo yanahitaji bunge liingilie kati na mambo kama haya. Je, unadhani jukumu la bunge ni lipi katika kusaidia kuhakikisha kwamba imelainisha idara ya polisi?
Ili isionekana kwamba ni jambo tu ya kisiasa, lazima bunge lihusishe Kuhakikisha kwamba imefanywa kuwa mswada na huu mswada uidhinishwe, alafu kwa assented na president baadaye. Haitakuwa ni kwamba atakayekuja baadaye ataanza kufikiria sijui ni twist hivi, sijui nifanyaje. So kuna umuhimu wa kuweka ama kuhusisha bunge. Sheria ya bunge ni kuhakikisha kwamba miswada zote ambazo zinafaa kuidhinishwa kisheria zimeweza kujadiliwa, alafu ku avoid ile kesi ambayo tumekuwa tukisikia public participation. Watu watasema hatukuhusishwa, hata hatukuambiwa anything. So there is a very clear need ya kuhusisha bunge, bunge ijadili, public participation. Na mimi sasa ningewaomba wabunge, mswada kama huu ukija, hata wao waweke input yao, wakubali kwamba kama alivyosema Bwana George, unaona wakati ambapo kikosi kina mazingira mazuri ya kikazi, kwamba hata graduate anaweza enda kwa polisi akaomba kazi na akaifanya akisikia kwamba anajivunia kazi anayoifanya kwa sababu imepewa heshima, imepewa standard, na mtu ambaye yuko pale anahisi kuheshimika. Kuna mataifa ukienda ukutane na polisi, wewe unaheshimu yule polisi, lakini hapa Kenya unaona mtu akiona polisi, hata kama ni polisi wa kiwango cha juu, anamwangalia kama hii mtu hajasoma, huyu mtu hana akili. Unaona kuna jinsi ambavyo watu wameangalia polisi. So bunge lipatie kitengo cha polisi na vitengo vyote vya usalama wachangie mswada ambao utaweka vitengo hivi kuwa na hadhi, vitengo hivi vionekane kwamba it is a professional institution like any other. Ati mimi naweza ajiriwa kwa polisi na yule ambaye ameajiriwa kwa Ministry of Information, tukipatana tunaheshimika na kila mtu ako vizuri. Kwa hivyo bunge ina umuhimu wa kuhakikisha kwamba maoni ya wananchi pia yamekuwa incorporated into this, alafu mwisho wa siku, kwa sababu najua wakati ambapo Judge Maraga amekuwa akikusanya views sana sana, ame base sana kwa vitengo vya usalama kusikiza maoni yao. Hasa it is about time mwananchi wa kawaida sasa ambaye sio polisi, ambaye amekutana kwa njia moja au nyingine, amepatana na polisi mahali, polisi akamharass na hizo mambo yote, asikizwe, atoe maoni yake, alafu yote iko incorporated.
Asikizwe pia.
Alafu labda huu mswada wa civic education utazungumziwa, alafu ikishawekwa sheria waseme every after one year probably tutakuwa na seminars na trainings ambazo zitawasaidia maafisa wetu kuweza kukumbushwa kwamba hivi ndivyo mnafaa kufanya kazi, hivi ndivyo mnahusikana na wananchi, hivi ndivyo mtaweza kujipitisha ukijipata kwa hali kama hii, what are you supposed to do, vitu kama zile. Kwetu yale mafunzo wanapata kwenye zile vyuo vya kama Kiganjo na kwingine, hiyo ndio wana base mtu anapoingia kikosi hadi atakapoenda retire. Kwa kuwa na a better way ya kuhakikisha kwamba watu ambao wanafanya kazi kwa vitengo vya usalama wana mahusiano mazuri na wananchi, na hiyo itafanyika tu iwapo bunge litaweka mjadala na mswada ambao unahusisha watu wote na taifa na umma. Yes.
Asante sana. Kwa ufupi sana Bwana Musamali, jukumu la bunge katika kulainisha idara ya polisi kwa sekunde chache kabla nichukue labda jumbe mbili kwa njia ya mtandao alafu tuweze kukamilisha kwa sababu ya muda.
Ni kama vile ndugu yangu David amesema, ni kwamba ni lazima hili jambo lipitie bunge na liidhinishwe na bunge. Maanake lisipoidhinishwa, basi mapendekezo yote ama ikiwa mapendekezo yote yatakuwa ni kinyume na sheria, na mtu anaweza enda kotini na apinge na kusema ya kwamba haiwezekani. Waona? Maanake una pendekezo moja pale ambalo limeleta tumbo joto sana kwa maafisa wa polisi kwamba huwezi hudumu katika kituo kimoja kwa zaidi ya miaka 3. Hili ni pendekezo ambalo ni lazima lijadiliwe vizuri na tuone manufaa yake ama upungufu wake utakuwa vipi kwa maafisa wa polisi moja kwa moja. Kwa hivyo ni lazima bunge liidhinishe haya mapendekezo ili yaweze kutekelezwa yakiwa ni sheria. Bure wananchi hawatakubaliana nayo na kuna wale ambao watayapinga. Kama kawaida Seneta Mtata ataenda kotini na tunajua matokeo vile huwa. Kwa hivyo ni lazima tufanye hili jambo liwe sheria ili liweze kutekelezwa bila pingamizi kutoka kwa mwananchi yoyote ama kutoka kwa taasisi yoyote.
Nataka nikuelekezee pia ili swali. Msemaji wa huduma ya polisi Daktari Resila Onyango anasema kuwa warrant of arrest haiwezi hitajika wakati uhalifu unaendelea. Wakati polisi wanafanya doria, si lazima wawe na warrant of arrest. Sema kwamba warrant of arrest ufanya kazi inapofaa.
Ni kweli, manake kuna katika sheria kuna zile tunaita cognizable offenses, makosa ambayo unafanya hata mwananchi wa kawaida akiona anasema huyu ni mhalifu.
Hilo hauhitaji warrant of arrest kukamata mtu. Hiyo iko katika Penal Code na all penal offenses chapter 63 Laws of Kenya. Afisa wa polisi hahitaji warrant. Lakini utahitaji warrant tu ikiwa ni mtu ambaye anatakana kushikwa na ametoroka, unaenda kotini unapewa warrant ya kumkamata. Lakini wakati mtu anatekeleza uhalifu ambao hata wewe mwananchi wa kawaida, manake tuko na zile tunaita powers of arrest ya mwananchi wa kawaida, kwamba mimi umeniona na kuibia hii simu, una uwezo, sheria inakuruhusu kunikamata na kunipeleka katika kituo cha polisi. Ukifika kituo cha polisi, afisa wa polisi anafanya ile inaitwa rearrest. Manake si lazima uwe na warrant of arrest kumkamata mtu ambaye anatekeleza uhalifu ambao wewe moja kwa moja unautizama na kuona kwamba huyu mtu amevunja sheria. Hiyo ni kweli kabisa.
Kwa hivyo wakati polisi anashika doria anahitaji warrant of arrest jamani.
Hahitaji. Manake nimesema ikiwa utafanya ile tunaita cognizable offenses, hahitaji warrant of arrest kukamata.
Na amethibitisha by the way, Dr. Rezila anasema kwamba ni kweli cognizable offenses ambazo umetaja hazihitaji warrant of arrest.
Ndivyo.
Na anasikiliza na vile vile anatizama mjadala mzima huu kuhusiana na masuala ya usalama, na anapendezwa mnavyoeleza masuala ya usalama hapa nchini.
Hazihitaji warrant of arrest.
Asante sana msemaji wa polisi Dr. Resila Onyango. Nataka tukamilishe na swali moja tu hapa kutoka kwa wananchi ama maswali mawili. Mtazamaji wa Channel 1 na KBC Radio Taifa, msikilizaji, kwa sekunde chache tu itakuwa vizuri nipate mawili matatu. Kwa mfano katika mtandao wa Facebook, Lanchevin Moyomoyo anasema kwanza Dorah Manya waongee waangalie Kenya tuko na usalama wa kutosha kweli kama Boni na Somalia, waongeze KDF, Air Force sio polisi. Sijui kama umemwelewa. Alafu kuna huyu anasema swali, je, mageuzi haya yana faida gani kwa mwananchi asiye na hela? Na swali la pili, je, mageuzi haya yatapunguza ufisadi katika idara hii ya usalama? Sijui unasemaje kuhusiana na maswali mawili matatu haya, sana sana hapo kwa kupunguza ufisadi na kuleta mabadiliko katika idara ya usalama.
Kwa kweli hili jambo la ufisadi ni kidonda sugu, lakini lazima ukumbuke ya kwamba pia sisi wananchi tunachangia ufisadi katika huduma. Manake wewe umeshikwa na afisa wa trafiki, kubali kwenda kotini. Wewe ndio manake maafisa wa polisi huajiriwa kutoka kwa sisi. Na kwa hivyo ukimwona afisa wa polisi umemwona mimi, umeniona mimi. Na ikiwa sisi wananchi tutakataa ili suala la ufisadi, moja kwa moja hakuna afisa wa polisi ambaye atachukua rushwa. Sisi ndio tunawa encourage, sisi ndio tunawapa. Ukienda katika kituo cha polisi unataka uongane ili uangaliliwe. Na, polisi ni manake hata polisi ana mahitaji yake. Kwa hivyo ukimpa wewe atapokea. Haezi kataa. Na nafikiri hilo ndio jambo ambalo lazima pia tuzingatie sisi kama jamii. Lazima tuseme kwamba tutapigana na ufisadi. Na nakumbuka 2002 baada ya kuapishwa Rais Mwai Kibaki, wananchi wale wenyewe walianza kuwakamata polisi barabarani na kuwapeleka katika vituo. Ghafla bin vu mambo yakabadilika, tukarudi pale pale mahali tulipokuwa. Kwa hivyo nafikiri ufisadi ni lazima tupigane nao sisi wote kama jamii, kama taifa. Si kwamba tulenge polisi peke yake, manake taasisi nyingi tu za serikali zina hili tatizo la ufisadi. Tofauti ni kwamba polisi wanakuwa na ile into contact na wananchi mara nyingi zaidi kuliko taasisi zingine zozote, na ndio tatizo liko pale.
Okay. Mwelekezi wangu ananiambia mnataka kuendelea lakini tumalize. Bwana Lulu, naona unataka kuongea lakini utanuia radhi kwa leo. Tumalize. Nafikiri hili ni swala tunafaa kuzungumzia sana. Nashukuru pia msemaji wa polisi amekuwa akifuatilia, pia akipata muda tutatamani sana aje hapa tusaidie kuelewa masuala haya. Lakini asanteni wangwana kwa kufika katika studio na kuelezea masuala haya, na imani kwamba siku moja ufisadi utapungua ama kuisha katika idara ya usalama wa polisi.
Nashukuru ile hii kwa warrant of arrest ili lazima niseme jambo, licha ya kuwa kwamba polisi hawahitaji warrant of arrest, lakini
Wakishika doria.
kuna maswala ambayo polisi haruhusiwi kushika bila warrant of arrest, na hata msemaji wa polisi nadhani analielewa, lakini sababu umesema masaa yameisha. Next time ukipata nafasi umuite huyu msemaji wa polisi na utuite tukuje na yeye tusemezane.
Ndio. Sawa sawa, amesikia na anatizama. Asanteni sana, na tutakamilishia pale kwa sababu ya muda pia.
Asante sana.
Itifaki zote zimezingatiwa. Asante sana kufuatilia Gumzo Pevu, na asante sana producer wangu Bwana Geoffrey Onditi na wote ambao wamefanikisha makala haya ya Gumzo Pevu siku ya Jumanne ya leo kuhusiana na masuala ya idara ya usalama, na sana sana tukiangazia ripoti ya jopo kazi ambalo lilikuwa limebuniwa na Rais Daktari William Ruto mwaka uliopita, na sasa ripoti iko wazi. Je, itatekelezwa? Ni swala la kusubiriwa. Mimi naitwa Dorah Manya.